Asante mtazamaji wa Nyikani TV kwa kuendelea kuwa pamoja nami, na zaidi ni kushukuru kwa share, kulike, kucomment, lakini pia wale ambao walikuwa hawaja subscribe kuendelea kusubscribe. Ninakushukuru kweli kweli kweli, na ninatambua kwamba hapa duniani kitu cha msingi ni kuwa na watu. Ndio maana huwa ninawaomba sana kwamba wale ambao hawaja subscribe tuendelee kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja kwa umoja. Leo nataka tuzungumze jambo moja ama tutafakari jambo moja kwamba kama mnavyokumbuka jana tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea wa nafasi ya urais kwa mwaka huu 2025, lake jina Daktari Samia Suluhu Hassan, alikuwa na ziara yake katika mkoa wa Mbeya, hasa pale wilayani Rungwe, jimbo la Rungwe na Busokelo ama wilaya ya Rungwe kwa ujumla. Alifanya mkutano wake na kutoa ama kutegua kitendawili cha muda mrefu ambacho watu wamekuwa wakibishana, pande mbili zimekuwa zikibishana. Baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanasema kwamba mikutano yao inajaa watu sana, inajaa wasikilizaji wengi sana, kwa sababu wanakipenda sana chama hicho na wanapenda sana kusikiliza sera za chama hicho. Upande wa pili nako wakawa wanasema kwamba hapana, watu wanabebwa, wanapelekewa magari kubebwa ili kuonekana kwamba chama hicho kina ukubalifu mbele ya umma, lakini kwamba magari yanapelekwa kusomba watu. Na juzi tumeshuhudia ajali mojawapo, tuambiwa ni mkoani Njombe huko ambako ilitokea, na video hii ilisambaa sana kwenye clip, na Mungu amrehemu yule ambaye alisema kwamba amefariki, lakini awape uponyaji wale wote ambao waliumia kwenye ile ajali wakielekea kwa ajili ya maandalizi ya mikutano yao ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo ambalo nimeona kwamba tutafakari ni hili, huu nilikuwa ni msingi tu. Mimi nilikuwa ninadhani kwamba ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sisi tunaohitaji uongozi. Kwa sababu kuna watu wameumbwa na uongozi, lakini kuna watu wanahitaji uongozi. Na jambo hili linaendelea kututafakarisha na kutupa mwanga mpana kwamba wapo viongozi ambao hawana vibali mbele za watu, kwa sababu tukumbuke, ama kabla hatujakumbuka, lakini nitoe sababu kwamba mimi ninajua wale wote ambao wamepewa uongozi kutoka kwa Mungu ama wana vibali vya uongozi kwa watu, watu wanawakimbilia. Kiongozi ni sawa na mzoga. Tai huwa aendi sehemu ambako hakuna mzoga. Lakini tukumbuke pia funza huwa haendi sehemu ambapo hapana mzoga au ambapo hawezi kupata kitu chochote. Na ndivyo inavyokuwa, inaweza kuwa mfano wake huo, kwamba sisi viongozi tulio wengi yawezekana hatutatui matatizo ya watu yanayowahusu, bali tunawahutubia tu. Tunapenda kuwahutubia na kuondoka. Tunapenda kusema yale ya kwetu badala wa kuwasikiliza watu. Jambo hili linaweza kututafakarisha na kutupa mfano mzuri, ukiwemo ule mfano wa aliyewahi kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, rafiki yangu, ninamtolea mfano mara kwa mara, si mwingine ni Paul Makonda. Paul Makonda kwenye mikutano yake, Makonda mara nyingi ndani ya kile kipindi chake alichokuwa amefanya kazi baada ya kuteuliwa kuwa mwenezi wa CCM Taifa, watu walikuwa wanakimbilia wenyewe kwenye hiyo mikutano, walikuwa wabebwi na magari. Watu walikuwa wanaenda kwa sababu kulikuwa na mzoga, kwa sababu walikuwa najua ni kiongozi anayeenda kukata kiu yao ya matatizo yao, hata kama sio kukata kiu ya matatizo yao, lakini pia alikuwa anatoa faraja kwa watu wenye mahitaji, hata kama hawezi kutatua moja kwa moja tatizo lake, lakini mtu anatoka kwenye mkutano akijua kuna sehemu amepata faraja. Tukumbuke Jamii yetu hii imepigwa sana. Nimekuwa nikisema hivi mara kwa mara. Hii jamii yetu imepigwa sana, imepigika kweli kweli. Inahitaji sana kupata faraja. Jamii yetu inahitaji sana kupewa tabasamu. Jamii yetu imepigwa sana. Jamii yetu haina furaha. Inahitaji watu wa kuipelekea furaha. Na kuna wakati nilisema kwamba mwaka 2025 ninaweza kuwania nafasi ya ubunge, na kipaumbele changu cha kwanza ni kwenda kuwapatia watu furaha. Watu wa feel kwamba yupo kiongozi. Watu wa feel kwamba tunaenda kwa mtu kupata kitu. Kiongozi ni mfalme, kiongozi hatakiwi kupewa, kiongozi anatakiwa apewe, atoe kwa watu wengine. Huwa ninashangaa sana mahala pengine utakuta kiongozi anaenda kupewa. Unapewaje kiongozi? Unapewaje furaha kiongozi? Kiongozi wewe ni mtu wa kufariji, ni mtu wa kutoa furaha, sio wa kufarijiwa. Kwangu mimi lakini naona hivyo. Mtazamaji, na wewe unaweza ukatoa maoni yako kwamba je, kiongozi anapaswa kufariji ama kufarijiwa? Kiongozi anapaswa kutoa ama kupewa? Ni jamii yetu hii, tuzungumze. Na wale wenye matumizi mabaya ya hasira, Mungu awapunguzie hayo matumizi mabaya ya hasira, kwa sababu nimesema juzi kwamba kuna wazalendo wa aina tatu katika nchi. Wapo wazalendo wa nchi, wapo wazalendo wa serikali na wapo wazalendo wa vyama vya siasa. Lakini neno langu mimi kwenu ni kwamba tutafakari jambo hili. Je, watu wanabebwa kwenye magari kwenda kuwasikiliza viongozi? Kwa nini wanabebwa? Kwa nini wasiende peke yao? Kwa nini wasijigharamie? Tutafakari kwa pamoja jambo hili. Ndio maana ninasema kwamba ni vema viongozi wawe mizoga kama alivyo Paul Christian Makonda. Mtazamaji, wewe unasemaje kwenye jambo hili? Je, viongozi wetu wana ukubalifu au hawana? Ndio maana wanasomba watu kwenda kuwasikiliza. Kuna siku nitatoa mifano yangu mwenyewe huko nilikotoka na huko twendako na hapa tulipo, kwa sababu hatuwezi kufika twendako bila kutazama tulikotoka. Asante na karibu kwa maoni yako.